Napanga verse njenge sanza, nafanya upesi niwe wa kwanza, wakija kasi na watu uliza, nakata chenga kwa flow, unasonga mbele kwa punch, na chia shoot kwa jumbe, nafunga bao kwa swaga, yani kana noga, hakuna kuiga designer ndani ya game na chanika kinominizi, sauti tam tam, yani hakunaga noise.
E bwana, sio mbaya, tunaishi nao kwenye high voltage ya mastori kupitia Ambwene Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupatia vitu vibe right here. Yeah. E bwana, kuna story ambazo zilikuwa zimetrend back to back. Agara ambaye anajiita mfalme wa kusini Agara people. E bwana, alikuwa kuna vitu alikuwa amebonga akasema yeye ukimwacha B2K yeye anafuata, au sio? Yeye ni namba 2. Kwa hiyo washikaji wamekaa wakafikiria, wakaona mshikaji mbona kama anazingua hivi, lakini leo tumeona tuenda kupitia, tuenda kuona kabisa, kujionea wenyewe kupitia Ambwene Online TV Overtime here. Boy Designer, inakuwaje?
Ye baba. Aisee, unyama ni mwingi sana.
Shwari mani.
Kama kawa.
Unyamwezi ni wote, cheni nini, mionekano fulani ya kisanii
Kwenye mwezi kama wote babu. Unyama, unyama.
hatari sana. Ngoja tuanze na hii step alafu tutafuata.
Yeah.
Una mpenzi?
Sio mpenzi, mimi nina mke.
Ah, una mke.
Naitwa Baba Clever.
Ulikutana naye wapi for first time?
Makongolosi.
Kitu gani kizuri ambacho ulishawahi kumzawadia kwenye maisha yake?
Mimba. Nadhani ndo kitu kizuri na ndo kisababisha tudumu mpaka sasa. Siwezi nikakaa mbali na mwanangu.
Shout out mwanangu.
Yeah.
Njoo moja kwa moja kwenye game ya Bongo Flava. Unafanya mziki gani?
Nafanya mziki, napenda kufanya mziki wa bang kwa sasa, ila naimba mziki aina nyingi sana.
Okay.
Bolingo, R&B, hip hop.
Yeah.
Aise, niko vizuri.
Kwa hiyo umeamua ubang kwenye mambo ya kubang bang.
Vibe, si unajua tena.
Umebang kwenye bang bang.
Yeah.
Hatari, nadhani ulifuatilia interview ambayo ulipita ya Agara People.
Yes, tumefuatilia.
Okay. Mshikaji alizungumza mengi sana kuhusu nyinyi na ikaonekana mmekimbia game.
Niseme hatujakimbia game, labda Agara People kwanza mimi naweza nikamwita babu kwenye mziki.
Yeah. Babu?
Babu.
Yaani babu vipi?
Kipindi sisi ni watoto tunasoma, sisi tulikuwa tunamfahamu Shebi Mike anaimba, sawa?
Kipindi mnasoma.
Sisi tunasoma shule ya msingi tunamfahamu kuna msanii yuko Matundas. Wakati huko Makongolosi kuna wasanii kina Vegas, kina Miami, walikuwa wanasumbua sana.
Oh. Ah.
Kwa hiyo namuita babu kwa sababu ni mtu wa zamani alafu habadiliki.
Okay.
Umeona? Yaani sisi tunakuja bado anataka ashindane na sisi. Sisi ni wadogo sana kwake, yeye ni babu. Saizi hapa kama angekuwa ni mtu ambaye ametumia ule muda mwingi kwenye mziki kutafuta hela, alitakiwa awe bosi afu anatusimamia hata sisi kwa sababu anapenda mziki, ila bado habadiliki. Kwa hivyo niseme tu uwezo mdogo.
Sasa taratibu habadiliki namna gani?
Yaani kasikize nyimbo yake ya kwanza yenyewe umewahi kuisikia na ya mwisho, ndio tunasema mtu anabadilika. Yule pale nyimbo ni zile zile, wanabadilika waimba viitikio tu, ila nyimbo ni zile zile. Alafu kitu kingine, content hana kwenye nyimbo zake. Tutaipata kwa aliyempa collab, na hana nyimbo yenyewe ameimba peke yake.
Okay.
Yule anaimba naye collab ndio huwa anafanya unyama mwingi, anakuja anapita pita mjanja mjanja. Sema kwa ujanja huko vizuri, ni mjanja mjanja.
Anatumia ujanja.
Ujanja ujanja tu.
Kwa mshikaji yuko long time kwenye game na hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo ameonyesha.
Hamna. Alafu asije akajilinganisha eti kwamba akitoka nani B2K anafuata yeye. Yeye ameanza mziki kabla ya kina B2K. Alafu kwani ujimuuliza na umri gani?
Mimi niliona tu ni young brother ambaye tunaweza tukabong piga story hivi.
Amenikwaza, amemwambia Dogo Side kwamba yeye anaweza akamwita brother, lakini kiukweli yule atuambie ukweli amezaliwa 60 na ngapi, ni mkubwa, sema ndo hivyo tu azeke kwenye game. Yule itakiwa atoboe zamani. Kina Rayvanny wanakuja hawa hapa, yeye ameanza kitambo na bado habadiliki kitu.
Ila
Hivyo hawezi akasema anaweza akaibeba Chunya. Angekuwa kuibeba Chunya angebeba, na watu wamewekeza hela nyingi kwake, ila sijajua kwa nini wanamuamini. Of course sisi ni wadogo tumemkuta, ila sijajua kwa nini wanamuamini.
okay.
Kuna watu wana uwezo, lakini labda propaganda zake za kuongea. Yule pale ana kipaji, awe promoter sana, awe promoter au campaign manager, ila kwenye hapa kuimba kulap hakuna wa kumsumbua hapa tu matunda si hapa.
Lakini sio okay.
Wako vijana wana uwezo zaidi yake, na nina uhakika nikiwataja hapa unaweza ukasema kweli.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe tunaweza tukapiga nyimbo ya kwake hii hapa, tupige na tuangalie uwezo wao, unaweza ukasema wewe mwenyewe.
Ko hizo ni brand eh?
Ni ile namna ya kujitafutia namna fulani, ila sasa kutushusha sana kwamba tumezima au vipi? Yeye toka
Lakini unaweza kuona anazungumza ukweli kwa sababu anasema muonekani. Issue inakuja ni wapi? Hamuonekani, yeye ameingia kwenye game, wadau mmekimbia wote. Na mlishazushaga amekufa yani.
sijajua aliyomzushia amekufa, ila kwenye game tupo. Sema labda yeye hafuatilii mziki pia. Kwenye game hatujapotea, tupo. Shebi Mike Uwezo wa kuimba ni mdogo, na ndio maana yeye anajiona yupo, yani yeye pale ana uwezo wa kujifagilia yeye. Ni mtu ambaye hana, unajua kumshauri ni kazi yule. Huwezi ukamshauri kwa sababu kabla hujamshauri yeye huwa anajikubali. Ila angekuwa labda kwa sababu niko hapa naweza nikamshauri mbele za watu, blaza badilika, mziki unaofanya ni wa zamani sana.
Anajikubali.
Wenzako wanabadilika, wana hip hop wachani hivyo. Yaani mimi tu saizi siimbi hip hop ila nakukalisha.
Eh? Tutakwenda kubang out kabla tujamalizia.
Labda niongea hivyo.
Jamaa ameinvest sana kwenye mziki, hata kama unasema namna gani bado kwenye mziki, lakini ameinvest sana. Ameenda kufanya collab na Nay wa Mitego na anasema gharama ambazo amezitumia, kuna watu wamejenga nyumba, mijengo na hizo pesa ndo hizo amezitumia kufanya mziki na Nay. Amesema amempa tu Nay hizo hela ambazo itakiwa ajengee majumba.
Huyu blaza anaonekana ahudhuriagi vikao vya wanaume.
Kwa nini?
Hiyo hela hiyo yenyewe anasema amempa Nay, ambao yeye anadai kwamba ingeweza labda kufanya kujenga manyumba, hata pia kumblandi pia bila, yani bila mbambamba ingeweza hata kumblandi yeye. Kwa bado tunaendelea kusikiza propaganda yake. Inawezekana kweli amefanya collab na Nay na sijui, sina uhakika, ila ikitokea tutaiona, maana ni kitambo alisema. Na mpaka leo saizi ametupiga propaganda nyingine kwamba anasubiria Valentine.
Okay.
Tutasubiri kwa sababu tunasema
Subira yamvuta heri.
inavuta na njia ya mwongo ni fupi. Kwa hiyo tutajua tu, sikatalii kweli ana brandi na anaweza akafanya na hao hapo, ila hela aliyotumia kwamba anaweza akajenga nyumba ya mtu no. Sina hakika. Alafu apunguze dharau, apunguze dharau. Sijajua
Lakini kuna baadhi ya watu wamesema anaongea ukweli
ukweli kwamba
kwamba mmekimbia kwenye mziki.
kwenye mziki hatujakimbia baba.
Yeah.
Hatujakimbia. First time mimi hapa niseme nimechelewa kuanza game kwenye game. Nilikuwa naimba toka udogoni udogoni naimba, lakini kuanza kurekodi nimechelewa. Na mara ya kwanza nimeanza kurekodi mimi nimeanza show kufanya Matundas.
Okay.
Nafika Matundas, yeye ile show yeye hakuwepo. Yani hakuwepo kwenye kuimba. Tulivyoimba aliniita. Shebi Mike, ah mwanangu vipi sana, unanifahamu? Nikasema kama nakuonaga mimi ndo Shebi Mike. Anapenda kujifagilia. Ah kweli nikamkumbuka. Kwa kitu hicho hapo tukianza kuangalia kwa muda alioanza yeye mpaka leo, yani bado nitakatia mpaka leo.
Of course. I make sense, yeah.
Ah, itakiwa awe mbali sana. Kina Diamond wameanza mziki, yani yeye Diamond tunamfahamu wakati Shebi Mike tunamfahamu zamani kinoma.
Sio? Wrong time ago mshikaji alikuwa kwenye game up.
Yani long time tunamfahamu. Yani sisi tuko si darasa la 4, Shebi Mike yuko vile vile hapo azeeki. Kwa hiyo ni mbabu kwenye mziki, asije akasema eti vijana wamekimbia, ni mambo ya kujitafuta maokoto nini unajua.
Sio mbaya.
Ye mwenyewe hapa alikuwa kutafuta maokoto miaka 3 amesema ametulia, alikuwa kutafuta maokoto, na sisi tunapotafuta maokoto hatujakimbia.
Tunaishi nao. Mnajitafuta pia na nyinyi maokoto.
Wote tunatafuta maokoto ili
Mwatafuta maokoto.
anapopanda tupande pamoja, asije akapanda, akipanda akituacha sana yule atatufokea. Atatufokea. Ndio maana anapotafuta sisi tunatafuta, akipanda tupo. Ila sio kwamba yeye ni bora kuliko mtu yoyote hapa Chunya. Aisee, Chunya kuna watu wanajua. Alafu mimi nisiseme uongo, mimi siwezi nikampa Shebi Mike bendera ya Chunya ipeperushe. Siwezi.
Ametoa ngoma na Nay wa Mitego.
Siwezi nikampa kwa sababu sometimes anaweza akawa anatuangusha wanachunya, ndio anasababisha watu wa Chunya tuonekane hatujui. Unajua naye anaujua mziki.
Ndio.
Lakini kuna watu wanatumia hela kwenda kufanya naye collab, ametumia hela, lakini mimi najua nikikutana na naye nikitaka kufanya collab sitatumia hata hela kama aliyotumia yeye, kwa sababu nina kitu.
Okay.
Ila sasa huna kitu, inatakiwa uweke mahela. Kwa amemwaga marundo, amefanya ngoma, ndio tunaanza kuonekana sisi Wachunya hatujui na watu wanakula hela.
Kwa mfano imetokea ngoma yake imeenda, utaipokeaje hiyo taarifa?
Tutasikiza tu, tutaisikiliza na nitafurahi of course kwa sababu itaitambulisha Chunya, ila kitu kinaniuma kwamba itaitambulisha Chunya vibaya. Kuna watu natakiwa wangekuwepo pale collab ya Nay wa Mitego na mtu mwingine, labda angekaa Boni Designer.
Sio agara. Okay.
Kuna kitu najua kingebadilika. Kwa sababu naufahamu, sijaisikia ngoma ila naufahamu mziki wa blaza yetu.
Okay.
Ni ule ule. Ni ule ule na kitu yani kitu alichonacho yani sio kizuri sana. Afadhali mtu ukaimba mziki ule alafu uwe na kitu kizuri sana. Ni kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Hana maneno, hana punchline kwenye muziki zake. Yani ukianza kusikiliza hip hop yake ni kama vile freestyle, lakini mtu anakuambia ameandika. Mimi yale pale niki freestyle naweza nikatoa kitu kizuri kuzidi yeye.
Bwana hatari sana, hii ni high voltage ya mastori kutoka Overtime. We flowing on Bond Design here. Bwana tumebang kidogo, nadhani tutakwenda kusikia mshikaji Aimbe kidogo afu tujue kucompare sasa kati ya Agara People na Bon Designer, nani apeperushe bendera ya Chunya. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Bon Designer, hebu tufanye kitu kwa ajili ya watu.
Yeah. Yes. Napanga verse njenge sanza, nafanya upesi niwe wa kwanza, wakija kasi na watu uliza, nakata chenga kwa flow, unasonga mbele kwa punch, na chia shoot kwa jumbe, nafunga bao kwa swaga, yani kana noga, hakuna kuiga designer ndani ya game na chanika kinominizi, sauti tam tam, yani hakunaga noise. I am a clever, don't try my brain, never ever I can't break down, my God is a driver who control me man.
Yeah. Yeah.
Verse ya kwanza ninataka kuwakosha, I have good stanza, kuna ninakopotosha kwa zangu flow walonyoa watasuka na warusha roho na vifua vinapasuka, wanakuja wana bro na wabwaga kama taka, I say wanaona so hip hop napoichapa.
Yeah. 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 Cheche. Hatari sana.
Hizi nilikwambia hizi vocal nilitunga lini? Nilikuwa mtoto sana.
Mpaka leo. Akili kumkichwa.
Lakini huwezi ukalinganisha hizi vocal na yeye. Utampasua kichwa blaza.
Hatari. Kwa hiyo blaza afanyeje ili afikie level kama hizo? Cha kumshauri cha mwisho.
Asikilize ushauri wa sisi wadogo zake. Ametuzidi umri lakini hajatuzidi kipaji.
Okay.
Akikaa vizuri na sisi kwa sababu anajua kwenda na biti. Mimi najua anajua kwenda na biti. Tunaweza tukampanga blaza, hapa andika hivi, andika hivi, ngoma itapendwa na watu.
Kwa hiyo unaweza kumfundisha blaza ukakaa naye ukaenda ukaanza kumuelekeza blaza.
Aje, naomba mmwambie aje. Tena akubali kushuka. Unajua mtu anayeshuka siku zote anaweza akakwezwa.
Kwa hiyo unaweza kumfundisha.
Naweza nikamuelekeza blaza, pita njia hizi. Kwenye kuandika namfundisha, sio kwamba nini. Hana maandishi yoyote.
Okay.
Huu ni ukweli. Kama kuna mtu ni msanii anasikiliza mziki, akasikilize vesi zangu ninazoimba, akasikilize na vesi za Shebby Mike, kuna kitu atagundua kwamba hapa kuna kichwa, hapa kuna boga.
E bwana, mimi sijui alichozungumza. Amesema hapa kuna kichwa afu hapa sielewi mimi alichozungumza. Bon Designer.
Yeah.
Mwanangu, hatuna time nyingi ya kubonga kwa sababu yalikuwa ni majibu fulani unyama, tunaelewa.
Yeah, of course, ana dharau, apunguze dharau. Apunguze dharau, afanye mziki.
Okay.
Aje tumuelekeze hip hop inataka nini.
Kitu gani huwezi kukisahau kwenye maisha yako?
Viko vingi. Viko vingi vyenyewe siwezi kuvisahau kwenye maisha yangu, lakini niseme tu kuna siku ambao nishawahi kuchelewa kurudi nyumbani, na nyumbani kwetu sisi ilikuwa kurudi ni saa 1. Sasa nilifika mida ya saa 1 nikakuta wananizungumzia baba na mama ndani. Ndamnyoosha, kwa nikakaa upenuni pale nikawa naogopa kuingia. Ile kuogopa nilikuwa naendelea kupoteza time.
Okay.
Ikafika saa 2, ikafika saa 3 bado naogopa kuingia. Mara kamvua kakaanza saa 4 hii hapa, na mama alikuwa anatandika viboko, ni hatari.
Okay.
Bora uchapwe na baba sio mama wangu.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Nadhani nilikuwa darasa la 6 hapo, ilikuwa 2008.
Kitambo.
Kwa ile kamvua kanaanza ikabidi tu nikimbilie ndani, maana si unajua tena usiku utoto kuna uoga, nikakimbilia nikaingia ndani, ikaonekana ndo nafika. Sisahau ile siku kwa upumbavu ambao nilikuwa nimekaa nje kuogopa kuchapwa, kumbe najichelewesha zaidi.
Okay.
Yeah, ndio maana naikumbukaga hiyo siku.
Hatari sana mwanangu, umetisha sana kwenye 1 na 3. Kitu gani unaambia wadau wanaokusikiliza, wanaokujua Bon Designer?
Bon Designer, bwana, nawapenda sana watu ambao wananifuatilia na wasionifuatilia na wasihi wanifuatilie.
Okay.
Hivi karibuni nataka niachie ngoma inaitwa Next Level.
Next Level, okay.
Inaitwa Next Level. Nadhani kuanzia kesho au kesho kutwa mtaanza kuona vipande fulani mitandaoni, inaitwa Next Level. Kwa hiyo naomba mapokezi yenu mazuri. Safi kabisa. Unyama kama wote.
Hatari sana bwana. Anaitwa Bon Designer all the way kutoka mamlaka Makongorosi Mbeya Tanzania. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Bwana, no time remains here. We going to sign out, nikwambie ciao. Bwana, Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania, kwa usafirishaji wa mizigo yako kuwa salama zaidi, basi tumia Ambwene Cargo. Lakini pia Ambwene Stationery, Ambwene Barber Shop, Shave Car Fresh, mambo yanakuwa ni unyama sana babako. Au sio bana? Endelea kubang na sisi, ni Overtime na High Story, unakuwa yakuta humu humu.